Bana Kapaka TV tena tuko hapa kukujuza yale ambayo yanaendelea hapa Chamazi kwa Mkongo, na hapa niko na Dokta wakimuita hivyo almaarufu Dokta, shabiki lialia la Young Africans, wananchi kijani na njano. Tuko hapa kwa ajili ya kupeperusha bendera hizo zote mbili. Bana, mambo vipi?
Salama bro, mambo vipi?
Salama. Mbona kinyonge sana? Unakiona kisasi?
Hapana, hapana, sio kinyonge hata kidogo. Najiamini kwa kila kitu na uwezo.
Wanalunyasi wanakuja na taswira tofauti, wanakuja wamewasha taa nyekundu na nyeupe kwa ajili ya kuitaka kombe la NBC Premier League, na mchezo muhimu dhidi ya nyie mkicheza tarehe 20 mkirudiana raundi ya pili ya ligi kuu NBC Premier League. Unaiona wapi nafasi ya ushindi kwa Young Africans sasa hususan kuelekea katika mchezo huu, na mnyama Simba akiwa ametoka kujeruhiwa hapo juu jana tu ametoka kuangusha alama 2?
Tarehe 20 nakwambia ndugu mwandishi wa habari, tarehe 20 naenda kupiga kwenye mshono. Simba hana uwezo wa kubato na Yanga kwa sasa hata kidogo, hana uwezo, hawezi kubato na Yanga.
Anaweza kawa wameonyesha kiwango kibovu jana, ni kuwafanya nyie muingie kwa kujiamini, hususan mkiangalia matokeo yale mliyopata nyuma na matokeo haya ambayo yamefululiza kwa hivi sasa, mkasema labda tunaweza tukaingia. Wakaja na taswira tofauti, wakaja kuwa surprise, wakaja na kitu cha tofauti zaidi, mkajikuta mnashangaa yale ambayo hayakutarajiwa na watu, tukayashuhudia tarehe 20.
Yaani hata nikipima tu kwa macho sioni kama kuna mtego wote Simba anaweza akaweka dhidi ya Yanga, sioni, kwa sababu hata hawa wachezaji wazuri hana,
Huoni ama kina Kibu Dennis Prosper
hawezi kunifunga Simba, hawezi.
Kandaji wanasema anapokutana na Diarra anakuwa hatari zaidi ya vile anavyokuwa zaidi, yani kiwango kinakuwa mara mbili.
Simba sasa hivi kilichobaki ni Pelenje, Kibu Dennis ni Pelenje. Tukutane tarehe 20 kwa Mkapa, tarehe 20 kwa Mkapa.
Tukutane tarehe 20 kwa Mkapa. Unawaambia nini wana Simba kuelekea katika mchezo huo?
Simba wajipange, wajipange kukutana na goli tano zingine, maana goli tano ya mwaka jana walitaka kujiua. Kuna shabiki wao mmoja ataka kujirusha akazuiwa, kazuiwa na lakini safari hii tunaenda kupiga tena tano, ndio tunataka watu wape kweli.
Na mashabiki bana, mashabiki wa Simba wamekuwa wakilalamika sana sana sana, na mitandao ya kijamii imekuwa tumekuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii yakiendelea. Jana tumeshuhudia kocha Benchika amekaa takriban nusu saa mpaka dakika 40 na amegoma kutoka pale katika eneo lile la benchi la ufundi akibaki peke yake. Wewe unadhani ni kitu gani ambacho kilimpelekea Benchika kuweza kuonesha hali ile kwa siku ile ya jana?
Kitu kikubwa ambacho mimi nimekiona kwa Benchika jana, ameshindwa kufanya chochote kwa sababu Simba ni mbovu, wachezaji hawaingii kwenye mfumo, mwalimu anapata wakati mgumu hata kuifundisha Simba.
Wewe nani kakwambia Simba bovu?
Wapo kina Chama Clatous
Nani kakwambia
Chama ni mmoja ndani ya Simba.
wewe nani kakwambia Simba Simba mbovu?
Mimi mwenyewe binafsi namkubali Chama, lakini yupo peke yake.
Nani kakwambia? Hakuna lolote.
waliweza kumrudisha Miquissone kwa kishindo hapa.
Nani kakwambia Simba mbovu?
Waliweza kumrudisha Miquissone hapa kwa kishindo katika ligi yetu hii ya Tanzania.
Simba mbovu toka lini?
Na hatima yote tumekuwa hatuoni Luis Miquissone akipewa nafasi ya kucheza katika kikosi hicho cha Wanalunyasi mnyama Simba.
Tulia wewe. Simba sio mbovu, Simba inajumuika kama kawaida.
Kumrudisha Miquissone kwa kishindo ni sahihi na ni jambo moja. La pili, je, Miquissone anaingia kwenye mfumo ili Benchika mpange? Kwa hiyo jibu linaonekana kwamba kwenye mazoezi, kwa sababu uwanja wa mazoezi ndio unatoa majibu kwa kocha, nani ni mpange kwenye mechi inayofuata. Inaonekana Miquissone moja kwa moja haingii kwenye mfumo wa Benchika.
Maana kuna tetesi zinasema kwamba Wanalunyasi wekundu wa Msimbazi Simba wanataka kuwanyang'anyeni, yani wachezaji ambao wanahusishwa mpaka sasa hivi kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Hapana, wewe nani kakwambia? Haipo hiyo. Wewe Yanga ndio unajua.
Tunaona kwenye mitandao ya kijamii ikisema kuwa Maxi Mpia Nzengeli ni miongoni mwa orodha ya wachezaji wanaohusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, Feisal Salum Feitoto Abdallah pamoja na Fiston Kalala Mayele ambaye ameondoka ametikisa sana ligi yetu ya hapa Tanzania.
Naweza nikaamini au nisiamini. Hizo pesa za kumnunua Max Nzengeli zinatoka wapi? Kwa Mo huyo aliyenunua Simba miaka 5 iliyopita?
Mo huyo ndio mwekezaji,
Ananunuliwa tu.
Naamini Mo hana uwezo wa kumnunua Max Nzengeli, hana uwezo huo.
Ananunuliwa tu.
hana uwezo huo,
Hana uwezo Mo wa kununua mchezaji anayecheza.
Kakwambia nani? Wewe ndio una uwezo.
Pesa hiyo hana Mo.
pesa hiyo hana.
Yanga ndio hana uwezo.
Hana. Hana.
Yule ni mwekezaji, lakini
Ni mwekezaji kweli. Angalia usajili wa Yanga na wa Simba, mbona unaona vitu viwili ni maji na mafuta vinajitenga.
waliwanyang'anya Fabrice Luamba Ngoma pale airport na wameahidi usajili mkubwa dirisha hili linaloanza, dirisha kubwa la usajili.
Wamemnyanga. Bato ipo kwenye usajili, bato ipo, wamemuini, lakini angalia kumchukua Fabrice Ngoma, nini anafanya ndani ya Simba na tuliokuwa nao sisi. Kwa hiyo sioni tija sana. Inawezekana kamchukua Fabrice Ngoma, lakini hana uwezo kuja kupiga hodi ndani ya Yanga kumchukua mchezaji.
Miongoni mwa malengo yote ambao walikuwa wamejiwekea ikiwemo kuchukua kombe la CRDB Foundation kuweza kucheza mashindano ya kimataifa waweze kufika hatua ya nusu fainali na ikiwemo ligi kuu NBC. Mpaka hivi sasa mashindano ambayo yamebaki miongoni mwa makocha mwa malengo aliyowekewa Benchika limebaki ni moja tu, ni NBC. Wewe unamuona wapi kocha Benchika endapo akalikosa na kombe hili la NBC Premier League?
Benchika mpaka sasa naweza nikasema amefeli kwa malengo yake yote aliyopewa, amefeli kwa sababu mpira ni namba. Kawekewa nusu fainali klabu bingwa ameshindwa, kawekewa achukue kombe la CRDB ameshindwa, amebaki na kombe moja ambalo ni ngumu kuchukua kwa Benchika, ni sawa na ngamia kupita kwenye tundu la sindano.
CRDB Sasa wanaangamia kupita katika tundu la sindano. Shabiki lialia huyo wa wananchi Young Africans alikuwa akitema cheche hapa katika channel yako pendwa ya Kapaka TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Langu jina ni Jiva Osman, nilikuwa nikikujuza yale ambayo yanaendelea hapa Chamazi kwa Mkongwe. Endelea kutufuatilia, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu. Asante.